Okay, naitwa Scarion Bijura Andelea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, ni mtunzi wa nyimbo. Namshukuru Mungu siku ya leo ninaye mgeni ambaye ana ushuhuda mkubwa mkubwa ambaye wenyewe sisi hatuwezi kujua, yeye Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Na sana habari ya saizi.
Habari ya saa hizi ni nzuri sana.
Ndio.
Hebu niambie, yani ninamshukuru Mungu kukuona wakati huu unafika katika ndani ya hema la Mungu kwa ajili ya ushuhuda wako. Mimi nimeusubiria tu kuona kwamba kipi ambacho Mungu alichokupa.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, na ni siku ya tofauti kabisa. Kwanza awali ya yote tunampa Mungu heshima na utukufu kwa sababu ndiye anayetulinda na tuko mikononi mwake sote kwa ujumla wa Tanzania wote. Na nina ushuhuda mkubwa ambao nimepewa na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa uwezo wake.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Ushuhuda huu ni ushuhuda wa kuzimu.
Yeah.
Watu wengi wameambiwa habari za kuzimu na wengi hawaelewi na wengi wanapinga, wanasema kuzimu hakupo.
Sawa. Okay. Yeah.
Wengi sana wanapinga, lakini nimejaliwa neema ya Mungu.
Yes. Ya Mungu.
Nimejaliwa na neema ya Mungu. Amenichukua ghafla nikaweza kuona mambo makubwa makubwa ambayo wakati mwingine nilikuwa sijawahi kuona.
Yeah.
Ndiyo.
Hebu tuelezee nini ulichokiona huko wakati Mungu anakuchukua? Alikuonesha nini na alikupa ujumbe gani?
Sasa kabla sijaenda mbali, na kwanza tumshukuru Mungu, na pia baada ya kumshukuru Mungu nitasoma neno kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mlango wa 7.
Okay. Yeah. Yes. Yeah.
Ndiyo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema kubwa ambayo umetujalia, umetupatia. Na nyenyekea chini ya mkono wako pamoja na mwenzangu niliyeko pamoja naye katika mazingira haya tena. Mungu, asante kwa neema uliyotupatia, asante kwa ajili ya nchi yako, asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania, asante kwa ajili ya Afrika, na asante kwa ajili ya watu wote wanaoishi katika nchi hii. Asante kwa ajili ya kiongozi wetu Samia Suluhu Hassan, asante kwa ajili ya kaimu wake, na asante kwa ajili ya wafanyakazi wote wa serikali walio katika nchi hii, na asante kwa ajili ya amani yote inayotawala katika nchi hii. Barikiwa na upewe sifa. Sasa kwa muda huo ninakuomba uzidi kuwa pamoja na sisi wakati ambapo sasa ninaleta ushuhuda huu. Mungu usimame kama uishivyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndio.
Okay.
Tasoma kitabu cha Ufunuo sura 11 ule mlango wa 7.
Yeah.
Ndio. Biblia inasema Ufunuo 11 mlango wa 7, mlango wa 7, Biblia inasema
Yes.
hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Yeah.
Ndiyo.
Okay.
Ilikuwa ni tarehe 20, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025, majira ya saa 7 za usiku,
Yeah. Yes.
nilipata neema kubwa sana.
Yeah.
Mungu akanichukua akanipeleka kuzimu. Aliponipeleka kuzimu, kuna mambo ambayo aliweza kunionyesha na mengi sana ilikuwa sijawahi kuyaona.
Yes. Yeah.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasikia habari za kuzimu.
Yes.
Na wengi walikuwa nasikia habari za kuzimu, lakini nilikuwa sielewi kitu chochote. Lakini siku moja Mungu akanipa neema hiyo, kufumba na kufumbua.
Yeah.
Nilishangaa niko katika nchi nyingine.
Nchi nyingine tofauti na hii ambayo tupo.
Ndio. Ya.
Na hiyo nchi yani imetengenezwaje?
Unavyoona nchi ya Tanzania,
Yeah.
unavyoona kuna barabara, unavyoona kuna vitu mbalimbali, unavyoona kuna miti, unavyoona kuna yani na kule kuzimu hivyo vitu vipo.
Yes. Yeah. Sawa. Sawa. Yaani kweli, yani manake mimi walivyokuwa wananiambia kwamba duniani kuna mambo mengi na huku kuzimu kuna vitu kama duniani, mimi nilikuwa napinga.
Sasa ambacho nataka nikuambie, watu wengi wanapinga.
Yeah.
Watu wengi wanapinga. Watu wengi ukiwaambia habari za kuzimu kwamba kuzimu ipo, wanapinga.
Yes.
Watu ukiwaambia kwamba kuna Freemason wanapinga. Watu ukiwaambia kwamba chini huku
Okay.
kuna nchi wanapinga. Hata mimi mwenyewe nilikuwa napinga.
Yeah.
Lakini siku moja Mungu akasema, nataka nikomeshe upingaji wako, na nitakapokomesha upingaji wako nitakuamuru uende kuambia wanadamu wote kila ambacho nimeweza kukuonyesha. Sasa naomba nifunguke niongee.
Okay. Funguka.
Wakati huo nilipokuwa nimepelekwa na Mungu,
Okay.
nilishangaa niko nchi nyingine. Nilipofikishwa katika kule kuzimu,
Yeah.
nilionyeshwa mambo mbalimbali.
Yes.
Nikaangalia hapo pembeni, nikaona barabara. Unapoona barabara za nchi hii, kule kuzimu barabara zipo.
Okay. Kweli.
Unapoona barabara za nchi hii, katika nchi hii ya Tanzania, barabara unazoziona humu na kuzimu zipo.
Kweli. Humu duniani. Yeah. Ilivyotengenezwa. Sawa. If yeah.
Na huko kuna barabara zimetengenezwa kupita maelezo.
Yaani hivi nahitaji nijiulize au nikuulize.
Ndio.
Yaani itakuwaje hapa duniani ni nchi kavu na huku kuzimu inasemekana kuna bahari? Je, yaani hizo barabara zilitengenezwaje na wakati wanasema huku kuzimu ni bahari? Yaani hapo ndipo sielewi.
Sasa unajua mambo ya giza haya yana mambo yake yamefichika.
Yeah.
Lakini nitaongea kadiri Mungu alivyoweza kunipa neema kwa ajili ya kuona yote niliyoweza kuyaona.
Okay.
Nilishangaa kuona barabara kuzimu.
Yeah.
Kuna barabara nzuri, kuna barabara zimetengenezwa.
Okay.
Lakini pia kilichokuja kunishangaza tena, nikaona tena katika hiyo barabara, nikaona kuna magari makubwa, malori, magari makubwa marefu.
Yeah.
Ndani ya magari hayo kuna mizigo.
Yeah.
Kuna mizigo.
Okay. Hebu niulize kidogo. Humu duniani huwa tunatazama magari makubwa, marore, maskania. Je, na huko kuzimu kuna magari ya maskania na marore?
Tena huko nilishangaa, hata mimi mwenyewe nilishangaa. Hata mimi mwenyewe nilishangaa.
Yeah.
Nilishangaa kuona magari. Niliona kuna magari marefu makubwa kule kuzimu. Kuzimu kuna magari makubwa, kuna malori makubwa. Kuna yale malori yalikuwa imepakiwa mizigo mikubwa.
Yaani kama hiyo mizigo ilikuwa ni aina gani kama hivi?
Sikujaliwa kuona kwamba mizigo ndani ya gari palikuwa na mizigo aina gani, kwa sababu nilichokiona, niliona gari kubwa refu, na lile gari kubwa refu sasa ndani mwake palikuwa na mizigo, na ile mizigo ilikuwa imefunikwa na tundubali.
Yeah. Ah, ndio maana
Tundubali zilikuwa zimefunga kabisa, huwezi kujua kilichokuwa katika lile gari, kwani imefungwa na tundubali.
yeah.
Sasa nikashangaa Nikashangaa kuona kuzimu kuna barabara, kuona kuzimu na kuna magari.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza maswali hapa.
Yeah.
Maswali ambayo nilikuwa ninajiuliza ni kwamba watu wengi wanapinga kwamba kuzimu haipo. Watu wengi wanapinga kwamba Freemason haipo. Lakini nataka nikwambie mtazamaji katika chaneli hii, kuzimu ipo.
Yeah.
Na kuzimu ni dunia.
Yeah.
Ni dunia ya kishetani. Ameitengeneza yeye mwenyewe.
Okay, kwanza ngoja yani nizungumze kitu kama kimoja hivi. Ninasikia kwenye Biblia tunavyokuwa tunafundishwa kwamba ipo siku moja Lusifa alipinga huko mbinguni. Mungu akaamua kumkamata na kumfunga na kumtupa chini. Lakini inasemekana kwamba alipitiliza jumla mpaka kuzimu. Je, ninajiuliza yeye ndiye akatengeneza huko chini ya ardhi mambo hayo au ni nani?
Okay. Unajua kuna mambo mengine ambayo mengine ni siri ya Mungu.
Yeah.
Ni siri ya Mungu.
Siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu. Lakini pia ambacho tunatakiwa kujua kwamba katika chini ya ardhi hii kuna kuzimu.
Yeah. Kuna kuzimu.
Na ni ya shetani ameitengeneza mwenyewe.
Okay.
Yeye mwenyewe kaitengeneza ile kuzimu.
Yeah. Sawa.
Na nikawa najiuliza maswali, haya malole ambayo yamebeba mizigo ni akina nani
Yeah. Yeah.
ambao wamepakia hiyo mizigo? Mbona ninajua wanadamu wako duniani, na mbona ninachokijua ni kwamba mwanadamu anapokufa Mungu mwenyewe anampeleka mahali ambapo ni sehemu ya kumhifadhi, labda kama ni mtakatifu anakwenda mbinguni, kama ni mtenda dhambi anawekwa katika sehemu yake.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikawa najiuliza maswali, hivi haya malore, magari makubwa ambayo ndani mwake kuna mizigo mikubwa, ni akina nani wanaopakia hiyo mizigo?
Mm-hmm. Okay.
Ninajiuliza maswali, lakini pia nikajiuliza tena, wanaopakua hiyo mizigo ni akina nani?
Yeah.
Najiuliza maswali. Sasa
Yeah.
wakati najiuliza maswali,
Sawa.
jibu likaja moyoni.
Eh.
Kuna watu ambao wanakufa,
Okay.
na wanapokufa kuna watu wanakuwa wamepelekwa na shetani. Wale watu wanapokuwa wamepelekwa na shetani,
Yeah.
ndiko wanakopelekwa kule kule.
Yeah.
Ni hao waliohubiriwa injili ya Kristo, walioambiwa ya kwamba mkiri Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, walikataa.
Oh.
Wale waliomkataa Yesu mwenyewe wakamkubali shetani, mwisho unapofika wale watu wanakufa,
Yeah. Yeah.
wale watu wanaondoka. Wakishaondoka wanapelekwa kule kuzimu, ndio hao wapakia mizigo.
Oh. Sasa ninahitaji niulize kama kitu kimoja tu. Na ni namna gani mwanadamu akifa hapa duniani, sisi kwa macho yetu tunaona kwamba amekufa, tunazika, lakini itakuwaje hapa duniani atoke aende kuzimu afanye kazi na wakati amekwisha kufa?
Iko hivi, kuna watu walioishi duniani wakiwa wanamwamini Mungu, wakiwa wanamwamini Kristo, lakini kuna wengine ambao hawakumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Walitumainia dunia, walitumainia mambo ya ulimwengu. Na baada ya hapo, nikupe jibu sahihi.
Yes.
Hao watu waliomkataa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao,
Yeah.
huwa wanapokuja kufa wale watu wanakufa kifo cha ghafla.
Yeah.
Na si kwamba yule mtu anakuwa amekufa.
Yes.
No.
Yule mtu wanavaa sura, wanachukua sura ya kitu kingine cha ajabu, ndicho wanachokileta, wanakilaza mahali pale.
Yeah.
Yule mtu ambaye alimkataa Yesu akamtaka shetani, pale pale anachukuliwa.
Yeah.
Na anapochukuliwa achukuliwi moja kwa moja,
Yeah.
anahifadhiwa katika mazingira mpaka hapo maiti watakapoitoa nje,
Yeah.
mpaka hapo maiti watakapoidondosha kaburini. Kwa hiyo kile wanachokidondosha kaburini sio mtu,
Inakuwa sio mtu.
anakuwa sio mtu yule mtu, sio mtu yule mtu, wanakuwa wamehifadhi.
Kwa nini macho yetu tunakuwa tunaona kwamba ni binadamu, lakini pale anapokuwa amelazwa kwenye jeneza sisi tunaona kwamba ni binadamu, kumbe yeye ni kitu kingine wameweka.
Ndio, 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 ni kitu kingine, ni mambo ya giza, ni mambo ya giza.
Kwa kweli Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Ndio maana unasikia habari kwamba mtu alikuwa amekufa, lakini ameombewa, amefufuka tena.
Yeah.
Yule mtu anakuwa hajafa kwa kifo cha Mungu. Hakuna uwezaye kuzuia kifo cha Mungu.
Yeah.
Kinakuwa ni kifo cha shetani, na yule anakuwa sio mtu. Ile inakuwa ni sura nyingine ya ajabu. Ndiyo maana anaombewa alafu anafufuka yule mtu.
Kweli mtumishi wa Mungu, nimekuelewa hapo. Yaani nimekuelewa kadri ambavyo ulivyoelezea mambo yote, nimekuelewa kweli.
Ndio
Shetani yupo kuzimu anafanya kazi.
anafanya kazi, ndio. Sasa nikaangalia yale malole, nikaona jinsi yanavyopishana, nikaona barabara zinavyopishana.
Yeah. Okay.
Unavyoona barabara za duniani zinapishana, na kule kuzimu zipo zinapishana.
Zipo kweli kweli.
Hii inaenda kushoto, hii inaenda kulia, hii inaenda magharibi, hii inaenda wapi? Zinapishana. Wametengeneza nchi yao kule kuzimu, zinapishana, magari yanapishana, haya yanakwenda hivi, haya yanakwenda hivi, haya yanakwenda. Ambacho sikubahatika kuona ni kwamba huu ni mkoa gani, hiki ni kitongoji gani, na hiki ni kijiji gani.
Ukuona.
Hilo siwezi nikalielezea, lakini Bwana amenichukua huko, amenipeleka na mimi pasipo kujua, nikajishangaa niko kule, naanza kuona matukio makubwa.
Yeah.
Sasa watu wanahubiriwa kuokoka wanakataa, wanahubiriwa neno la Mungu wanalikataa.
Yes.
Iko saa inakuja watatamani hata kuhubiriwa kwa dakika moja, hiyo dakika itakuwepo, kwa sababu na walioko kule
Yeah.
wako kwenye mateso makubwa, wako kwenye dhiki kubwa, wanajiuliza wanawezaje wakatokaje kule, lakini haiwezekani,
Haiwezekani kabisa.
haiwezekani, kwa sababu walihubiriwa duniani wakakataa, waliambiwa kumkubali Kristo wakakataa, waliambiwa wamfuate Bwana Yesu wakakataa. Wengi sana walioko kule kuzimu, wengine waliamua kujipeleka wenyewe.
Yaani mimi ninashindwa kupata picha ndugu yangu. Watu wazima duniani kufa, alafu wanaonekana huku kuzimu na wanafanya kazi ngumu na wanashindwa kujiondoa wenyewe. Sasa hapo tufanye nini ili tunaweza kuwaondoa huko roho zao?
Hiyo ni siri ya Mungu, kwa sababu mimi hapa naongea, ninatoa ushuhuda, naongea kama nilivyoona mimi. Masuala ya kuwasaidia, kuwaondoa mpaka neema ya Mungu itokee. Ndio, mpaka neema ya Mungu itokee.
Neema ya Mungu itokee.
Na itatokeaje? Biblia inasema mkinikiri mbele za watu, nami nitawakiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Lakini mkinikana mbele za watu, na mimi nitawakana mbele za Baba yangu wa mbinguni.
Okay.
Yamkini walishakanwa kwa sababu na wao walimkana Kristo wakiwa hapa duniani.
Nani wa kuwasaidia?
Kwa hiyo hakuna usaidizi wowote mpaka siku ya mwisho.
Walishamkana Yesu. Na yeye anasema nitawakana mbele za Baba wangu mbinguni. Unaona? Kwa hiyo Bwana akanionyesha mambo kama hayo. Nikaona magari kule kuzimu yapo. Nikaona malole, mnayeona magari ya humu duniani, kule kuzimu yapo. Unaona magari yanapishana hapa duniani na kule kuzimu yapo.
Yeah.
Yapo. Naona madereva wanaendesha magari na kuzimu madereva yapo. Nimeshangaa kuona dereva anaendesha gari lililopakia mizigo mikubwa. Madereva yapo kuzimu.
Wapo madereva kama hapo wa duniani
Wapo waliokufa humu duniani lakini wako kuzimu,
wanaitumikia
wanaitumikia kuzimu, wanaendesha malori, wanaendesha magari. Sikubahatika kuona tugari tudogo tudogo, nimebahatika kuona yale magari makubwa, Makubwa, marefu kuliko maelezo, marefu kuliko maelezo.
makubwa tu.
Mizigo imepakiwa katika yale magari, barabara zinapishana kuliko maelezo, zimetengenezwa kwa lami. Sasa jambo ambalo lilikuja kunishangaza kabisa mpaka sasa sipati picha. Bwana akanipeleka katika mazingira mengine. Aliponipeleka katika mazingira mengine,
Yeah.
nikaja kuangalia hivi pembeni.
Pembeni mwako
Nikaja kuangalia hivi pembeni.
ulionaonaje
Nikaona mhubiri yuko anahubiri injili kuzimu.
kule kuzimu?
Ya.
Sasa mhubiri yuko kuzimu, anahubiri injili. Je, mimi najiuliza kule kuzimu mhubiri atakwendaje akahubiri injili? Alikuwa anakwenda kuokoa au alikuwa anakwenda kufanya nini?
Nisikilize.
Yeah.
Nikaja kuangalia pembeni, nikaona mhubiri anahubiri kwa nguvu, yuko kwenye injili. Naangalia pembeni kuna vyombo. Unapoona vyombo vya duniani, kuzimu vipo, watu wanahubiri injili. Unapoona wachungaji duniani humu, kuzimu wapo, wako wanahubiri injili. Kuzimu wapo, wako wanahubiri injili.
Yeah.
Kuzimu.
Wapo.
Nikaona mchungaji yuko anahubiri injili kwa nguvu. Na yule mchungaji alishakufa.
Anaihubiri injili.
Alishatoka duniani, alishatoka duniani, alishatoka duniani. Alishakufa. Nilishangaa kumkuta yuko kuzimu, yuko anahubiri injili. Anahubiri injili. Na yale mazingira yalikuwa ni ya tofauti kabisa. Yale mazingira yalikuwa ni ya tofauti kabisa. Mtazamaji katika channel hii, naomba uwe makini sana ninapokuwa naongea unielewe. Yale mazingira yalikuwa ni ya tofauti kabisa. Yale mazingira yalikuwa yametengenezwa, ulikuwa ni uwanja.
Ulikuwa ni uwanja.
Ulikuwa ni uwanja.
Uwanja tena mkubwa.
Ulikuwa ni uwanja umepigwa pasi parma, uko vizuri, lakini pia nikaona na jukwaa.
Yeah. Okay.
Haya majukwaa mnayoona wanajenga huko duniani, majukwaa ya watumishi wa Mungu wanayosimama hapo, Na kule kuzimu wanatengeneza jukwaa, zipo kuzimu, zipo jukwaa, wanatengeneza jukwaa.
Kama zipo jukwaa
Nikaona jukwaa kubwa zimepambwa,
zimepambwa.
zimepambwa. Halafu nikamuona mchungaji amesimama kwenye jukwaa, vyombo vikubwa vimesimama mahali pale, yuko anahubiri injili.
Anahubiri. Sasa nahitaji niulize, hiyo ni injili ilikuwa ni injili ya namna gani? Ni injili ya kimungu? Ni injili ya huko kwao huko kuzimu?
Ndio duniani unaona watu wanahubiri injili, na unapoona watu wanahubiri injili, kawaida tunajua kwamba ni injili ya uhai na ni injili ya uzima, ni injili ya kuonyesha njia sahihi hapa duniani.
Yeah. Yeah. Yes.
Watu wanahubiri injili. Unapoona injili inayohubiriwa hapa, maana yake mchungaji anapokuwa amesimama katika dunia hii, nitoe mfano katika dunia hii, nchi yetu ya Tanzania, so kuna wachungaji wengi, mitume na manabii wanahubiri injili.
Yeah. E. Ndio. Okay. Tunawaona.
Wanapokuwa wanahubiri injili, ina maana yake wanakuwa wanawahubiria watu wa Tanzania ili wamjue nani?
Yeah. Watanzania wamjue Mungu.
Mungu wao.
Oha.
Sasa kule kuzimu na wao wanahubiri Mungu wao.
Sasa kule
Na wale wana Mungu wao.
Kwa maana hiyo kuna Mungu mwingine, lakini sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa
Kuna Mungu wao. Kuna Mungu wao, Lucifer, kuna Mungu wao.
Aha. Okay.
Ndio, kuna Mungu wao.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo mchungaji duniani anapokuwa anahubiri injili, anahubiri kwa ajili ya Bwana wa majeshi, watu wamjue Mungu wake. Mungu wake, maana yake Mungu wa wapi? Mungu wa mbinguni.
Yeah.
Sasa na yule mtu wa kuzimu, na yeye anahubiri, maana ana Mungu wake.
Yeah.
Yeah, ana Mungu wake. Kwa hiyo na yeye alikuwa anahubiria, anahubiri injili, anawahubiria watu wa kuzimu, anawahubiria Mungu wake anataka nini. Anawahubiria watu wa kuzimu Mungu wake. Na kilichokuja kunishangaza, kuna injili ya mkusanyiko kule kuzimuni. Injili ya mihadhara hii, kama jinsi tunavyokuwa tumekusanya watu, tunahubiri kwamba watu wakusanyike.
Haipo.
Kule kuzimu sijaliona hilo.
Halipo.
Sijaliona. Wanaweka vyombo hapo.
Wanahubiri.
Alafu anasimama kwenye jukwaa. Watu wanakuwa katika kule kwenye mambo yao, wanakuwa kwenye majumba yao. Lakini ile sauti inaenda mpaka sauti inawafikia popote walipo. Sikuweza kuona watu waliokusanyika mahali pale.
Tu uliona mchungaji anahubiri.
Ni mchungaji amesimama, yuko kwenye jukwaa, anahubiri, anapiga injili.
Yeah. Anahubiri.
Na anahubiri kwa nguvu. Hata watu wanaohubiri injili hapa duniani wanahubiri injili ya mitaani mitaani, wanahubiri injili kama vile wanayemhubiri hawamjui, wanahubiri injili ya udhaifu, wanahubiri injili ya kule kuzimu, wanahubiri injili isiyo kawaida. Nimeona mchungaji akihubiri injili, akihubiri injili ya machozi na kuambia watu wa kuzimu Mungu wao, Mungu wake anataka nini.
Yeah.
Yuko makini sana, anahubiri injili kwa kasi. Leo hii wahubiri wa dunia hii, wa nchi yetu ya Tanzania, tunahubiri kwa kujisikia. Kura kuna ya kujisikia, wako makini sana
Yaani tunahubiri kwa udhaifu, yani maana kujisikia ni udhaifu.
kwa udhaifu, hatuwamaanishi wengine,
Yaani hatuhubiri yani kutoka rohoni.
lakini kuzimu hakuna uzembe.
Hakuna uzembe.
Alikuwa anahubiri kuliko maelezo, nikashangaa, nikajiuliza ni nini hii?
Yeah.
Nikajiuliza, maana nilikuwa ninajua hata injili iko duniani tu, kumbe hata na kuzimu kuna injili. Nikajiuliza maswali. Naye alikuwa anahubiri kwa nguvu, alikuwa anahubiri kwa machozi, anahubiria Mungu wao. Nataka nitoe wito katika nchi hii yangu ya Tanzania. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, wewe kama ni mchungaji, umeitwa kweli kweli, umeitwa katika kuihubiri injili. Hubiri injili, hubiri injili pasipo kujiona, hubiri injili kwa nguvu, kwa kasi, maana wakati unaisha na muda unaisha. Usihubiri injili kwa kujisikia, usihubiri injili kwa kutaka wewe, usihubiri injili kwa muda unaotaka wewe, kwa muda unaofaa na usiofaa. Hubiri injili. Nimeona jambo kubwa kuzimu. Nimeona mchungaji akihubiri injili kwa nguvu bila kupoteza dakika, bila kupoteza muda, na akihubiri injili kama watu wa kuzimu wanahubiri injili ya machozi. Lazima watumishi wa Mungu tujue hili, tuhubiri injili pasipo kujiona wewe ni nani. Yule mchungaji alikuwa anahubiri injili,
Yeah.
alikuwa anahubiri injili bila kujiona, alikuwa anahubiri injili kwa nguvu, kana kwamba dunia inakwenda kukunja kwa dakika hiyo. Lakini leo hii watumishi tunahubiri injili kwa kujisikia, tunahubiri injili ya kulipwa. Kama hakuna mshahara hakuna kuhubiri, kama hakuna malipo hakuna kuhubiri. Mchungaji anaitwa kwenye kanisa fulani, jamani, mtumishi wa Mungu, nimekuita hapa, ni neema. Mtu anaitwa aenda kuhubiri injili, anaanza kumwambia kuna 500,000. Na 500,000 inapokosa aendi, umepoteza neema, umepoteza nafasi hiyo. Kusema hakuna kupoteza nafasi. Wanahubiri injili kuliko maelezo. Watumishi wa Mungu, huu ni wakati mgumu wa kusimama na Mungu. Tambua ya kwamba kama tutaweza kuhubiri injili kwa nguvu, tambua kuzimu wako wanahubiri, tambua kuzimu wako makini, tambua kuzimu.
Okay.
Hapo hapo unajiuliza maswali, Kwa nguvu ya namna hii. Wazo likanijia. Wazo likanijia. Wazo likanijia. Nikisema hivi, huyu ni mtu special
Yeah.
ambaye ameteuliwa kuhakikisha anatengeneza watu.
Yeah.
Maana uchungaji anatengeneza vyombo,
Natengeneza vyombo.
watu special kuhubiri Injili.
Yeah.
Na baada ya hapo wale watu wakimaliza kutengenezwa ndo wanakuja kutumwa katika dunia hii na kuletwa katika ulimwengu huu.
Yeah.
Ndio maana unasikia kanisa linapandwa pale, mara kanisa limepandwa pale, mara kanisa limepandwa pale, mara kanisa limepandwa pale. Ukija kuangalia kanisa lililopandwa mara pale, baada ya hapo unakuja kuangalia kuna mkutano pale, kuna injili pale. Ukija kuangalia vituko vilivyoko mara pale, mara unakuta huyu anauza kokoto, mara unakuta huyu anauza maji, mara unakuta huyu anauza mafuta ya upako. Kuna watu waliotengenezwa kutoka kuzimu.
Kwa maana hiyo hao ndio Biblia ilivyoandikwa kwamba tazameni ninyi kuna manabii wa uongo wanakuja. Yaani ndio sasa hivi tutambue kwamba manabii wa uongo wanatengenezwa kuzimu.
Tuna sababu ya kujiuliza, ni wapi Yesu alipokuwa anaombea watu halafu anakuja na lori, anakuja na gari la kokoto?
Yeah.
Ni wapi? Hata nikuulize nawe, ni wapi?
Huwezi kupajua ni wapi kwa sababu na mimi sijawahi kuona storia hii.
Wapi? Fungua Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unisaidie, inawezekana mimi ni mchanga wa kiroho wa Biblia. Ni wapi Yesu alienda kuombea watu? Ni wapi alipeleka mkutano? Halafu akaja na lori, akaja na gari la kokoto, na baada ya hapo na kuanza kuwauzia watu. Ni wapi? Leo hii angalia, watu wanauziwa kokoto, kumbe ni kazi ya mikono ya shetani ya kuwapoteza watu, ni kazi ya Ibilisi ya kuwapoteza watu. Ni vyombo vilivyotengenezwa, vimetoka kuzimu, vimevikwa sura ya kipepo na ya kishetani kwa ajili ya kuja kumaliza Watanzania na wasio wa Tanzania, na kila mwenye sura na kila mwenye rangi. Ni vyombo vimetengenezwa kuzimu. Watu wakanijia, hao wanaohubiri injili kuzimu wanatengeneza vyombo special ambavyo vitakuja kutuma duniani kwa ajili ya kuja kumaliza dunia hii.
Yeah.
Leo hii angalia, nikuulize tena, ni wapi Yesu alipokwenda kuweka mkutano?
Yes.
Ni wapi Yesu alipokwenda kuombea watu na akiwa na magari ya mchanga? Ni wapi? Ni wapi unipe jibu. Ni wapi alienda kuombea watu? Ni wapi alienda kuweka mkutano akiwa na magari ya mchanga? Ni wapi?
Sijawahi kupaona wala kusikia kwenye Biblia.
Kwenye Biblia tunasikiliza, tunasikia kuna palikuwepo na mafarasi, palikuwepo na magari. Lakini vipi? Kuna ni gari gani ambalo Yesu alienda kuomba hiyo gari ilikuwa limejaa mchanga?
Sijawahi kuliona wala kulitazama au kulisikia kwenye Biblia kwa neno kulisoma.
Lakini ni wahubiri hao ndio waliotengeneza. Ni wahubiri hao.
Hao ndio wahubiri.
Ndio wahubiri.
Wahubiri wa leo.
Ndio wahubiri. Ndio wahubiri hao. Ndio wahubiri hao.
Okay.
Ndio wahubiri hao. Ndio wahubiri hao. Wako kuzimu, wanatoka kuzimu, wamevikwa sura ya kishetani kwa ajili ya kupoteza watu. Maana ninachokiongea, ninaongea nilichokiona mimi mwenyewe. Siongei kile ambacho mimi sijakiona. Ninaongea kile ambacho Mungu ameweza kunipatia.
Yeah.
Na kwa kuwa Bwana ameweza kunipatia mambo haya, lazima sitaweza kuyaficha. Nitayasema, nitayaongea, na mwenye kuelewa aelewe, na mwenye masikio apate kusikia, na mwenye macho apate kuona.
Yeah.
Nikamwona mchungaji anahubiri.
Okay.
Anahubiri injili.
Anahubiri injili.
Anahubiri injili si ya kawaida.
Inaimaanisha kiroho.
Anahubiri injili ya machozi akiwahubiria Mungu wao. Anahubiri injili. Kuna vyombo vikubwa. Unapoona wachungaji duniani na kuzimu wapo wachungaji wanahubiri injili.
Wapo.
Wapo kuzimu wanahubiri injili.
Lakini hao wanakuwa sio wachungaji wa huko.
Wanakuwa wanatengenezwa kuja kutupwa duniani, kuwapotosha.
Wanatengenezwa. Ni watu waliokufa. Isikie, ni watu waliokufa, walishatoka duniani, wanakwenda kule wanatengenezwa. Wanapotengenezwa wanawatuma katika ulimwengu huu, na yamkini na wengine ambao wajafa wanapandikizwa zile roho za watu maiti waliokwisha kufa, wanazituma zinakuja zinawavamia, wanaanza kuwadanganya watu, mara kokoto, mara mchanga, mara udongo, nenda ukanyunyizie kwenye shamba lako. Hivi kwa nini wanadamu? Huwa nina msemo mmoja, huwa nakuaga nasema kwamba kama ni mchawi amekuroga, saa kupunguzie uchawi kidogo.
Yeah. Yaani akupunguzie uchawi kidogo uelewe. Uelewe.
Yaani mtu anakupa udongo, anasema nenda ukaweke kwenye shamba lako, kwamba lile shamba litakuwa na rutuba.
Right.
Litakuwa na nini? Na rutuba. Utavuna. Kama ulikuwa unapanda unavuna gunia mbili, utakwenda kuvuna gunia 10. Unachukua ule udongo hujui unatoka wapi, unauleta katika shamba lako.
Unatupa muda. Unajiharibia mwenyewe ukiona.
Sasa si unajua mwenyewe. Alafu unaweka na gharama unanunua. Unaweka na gharama unanunua. Alafu mwisho mwisho mambo yako yanaweza kuharibika.
Yeah. Yanaanza kuharibika.
Unaanza kujiuliza maswali, mambo yakoje na hivi ikoje na hivi ikoje. Unaanza kujiuliza maswali na upate majibu. Unaona? Hiyo ni vituko.
Ni vituko vya dunia.
Unaanza kujiuliza maswali, nifanyeje hapa, nifanyeje? Huna majibu yote. Kwa sababu hiyo ni udongo wa kipepo na wa kishetani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba kuzimu ipo.
Kuzimu ipo.
Kuzimu ipo. Kuna nchi huko watu wanatembea, watu wapo, na wachungaji wapo kule kuzimu, nimewaona.
Umewaona.
Lakini pia nimeona na magari yapo huko huko.
Yeah. Magari yapo makubwa.
Yapo. Kwa hiyo watu wanahubiriwa kwamba kuzimu ipo, msipinge. Kuzimu ipo, ila tutapataje kupona?
Yeah.
Lazima tumwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Yeah.
Tuache matendo mabaya, tumgeukie Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Hiyo ndiyo mantiki sasa.
Wanaohubiri Injili, hubirini Injili kwa nguvu, kwa sababu wakati unaisha.
Yes. Yeah. Unaisha kweli kweli.
Kwa sababu wakati unaisha.
Yeah.
Hubirini Injili kwa nguvu, maana hata kuzimu wanahubiri Injili kwa nguvu.
Yeah.
Tukishindwa kuhubiri Injili kwa nguvu, kuzimu iko tayari kutushinda.
Yeah.
Lakini Biblia inasema tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Mungu akubariki na Bwana awe pamoja na wewe.
Yeah.
Watu wengi wanasema eti Freemason haipo.
Yeah.
Freemason ipo. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu. Siku moja nikawa nimelala nimetulia katika ulimwengu wa roho, nikaona gari kubwa, gari jeupe, taxi ikawa imetokezea mbele yangu.
Yeah. Yes. Yes. Taxi. Yeah.
Na ilipotokezea mbele yangu ile taxi ikaja imenilenga kunigonga.
Yeah. Yeah.
Ilipokuja imelenga kunigonga ile taxi, nikakwepa.
Yeah. Yes.
Nilishangaa kuona niko juu ya ile taxi. Alafu ile taxi ikagonga kichaka.
Yeah. Yeah.
Ilipogonga kichaka, alafu na mimi nikatoka juu ya ile gari, alafu nikadondoka chini. Alafu yule mtu akatoka kwenye gari akaniambia kwamba nilikuwa nimetumwa na watu wa Freemason ili nikugonge nikuue. Wengi sana wanahubiriwa habari hiyo, wanagairi, wanasema eti Freemason haipo.
Yeah.
Ipo, usidanganye wanadamu.
Freemason ipo na inafanya kazi.
Ipo. Ipo, inafanya kazi vizuri.
Yeah.
Yeah, inafanya kazi vizuri.
Na watu wakielewe tangu ya leo.
Ndio, inafanya kazi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Watanzania wote kwa ujumla ambao mnanisikiliza, mnatazama katika chaneli hii. Mungu awabariki na Bwana awape neema. Mungu awape ushindi mkubwa, mkashinde pale ambapo hakuna mlango wa kutokezea. Bwana aweke mlango wa kutokezea. Najua katika haya niliyoyaongea ni mambo mazito makubwa, na pia ni hatarishi juu ya maisha yangu.
Yeah.
Ni hatarishi juu ya maisha yangu. Kwa hiyo namuomba Mungu anisaidie kwa kutoboa siri za namna hii.
Yeah. Yes.
Nina ushuhuda mwingi sana. Siku Mungu akinipa neema nitaweza kuendelea na kuweza kusema yale ambayo sasa ambayo yamebaki.
Yeah.
Mungu akubariki na Bwana aibariki nchi yetu ya Tanzania. Amen.
Amen.